Mimi nitwange hii mtu bwana. Kwani
Tafadhali.
Wacha niue hii. Kwani sungoje nitwange hii. Nataka nitoe hasira ya Masai.
Toa.
Eh?
Toa.
Unajua mami,
Unataka nitoe hasira ya Masai?
Tafadhali.
Yeye mtana onya anacheza na nani? Na watoto na bibi. Wakikutubalia tutoke na bibi. Sampampa.
Sampapa kabisa.
Mambo fresh.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya na jinsi mtamu. Anyway, leo bado niko na Maasai, nataka tupige story moja mbili tatu because unajua pia Maasai ni mtu ambaye hivi majuzi tumeenda kwake kwa kina Michelle nyumbani, aangalie mtoto, aone mtoto na ndio hivyo haikuwezekana. So leo nataka tupige story tuone inakuwaje. Ni aje Maasai?
Salama sana.
Hali ya siku mingi kidogo.
Sasa hii mambo sio mbaya. Ni ile tu mambo ya kushughulika hapa na pale. Kushughulika tuone watu watakula aje. Unajua tuko new year. Sasa unajua lazima tuanze kujipanga. Unajipanga mapema tuone tunafanya aje, tunakimbia wapi, kazi tunatafuta gani. Unajua kazi tunafanya sasa unaweza resign wakati wote sababu hata ina pesa mzuri. Lakini mambo sio mbaya kama kitambo.
Okay, sasa tangia muongee na Michelle ile siku ukienda kuona mtoto na hukufanikiwa kumuona mtoto, bado ushakutana naye labda?
Hata sasa hapana hatujakamatana. Hatujakamatana na yeye sasa kata tangu wakati tuende kwa wazazi bado hatujakamatana. Lakini sasa nilikubali, ilibidi nimekubali situation. Ilibidi nimekubali sababu siwezi lazimisha, huwezi lazimisha ng'ombe kunywa maji ya chumvi na haitaki. Sasa nikasema okay, kama ile wakati itasema wacha basi bwanangu akuja ona mtoto basi ni sawa, lakini sasa siwezi force. Nilimwambia wacha nimwachie uamuzi, wewe mwenyewe aamue venye atafanya. Kama ataniita sawa, ni hivyo tu. Sina hata mambo mingi leo. Leo ni kutulia tu, tuone what next.
Okay, sasa Maasai, unajua we mwenyewe bado kuna vitu vingi sana. We mwenyewe una mpango gani? Because unaona kuna sehemu huko YouTube watu wanasema oh, we inafaa unaendaje kwa mama mzazi bila chochote mkononi kama hicho.
Kwa kweli hata wewe mwenyewe unakamatana kwamba hiyo siku sikuwa na mapanga kitu hata nata kuwa na mtu. Ni ile tule ulinishtua ghafla. Tulishtuana tu ghafla tukasema twende tuone kama tunaweza patiwa ruhusa ya kuwa na mtoto. Sasa ndo tukakamatana pale. Sasa sikuwa ati nimejipanga. Sasa lakini isipokuwa nimejulisha mjomba, namwambia wajomba wangu kwamba nimeenda kwa kina msichana na walikuwa nataka tufanye hivi na hivi kama family. Tupange twende kwa kwanza kuona sasa officially. Yeah, tuone kwa officially kwa wazazi na tuone wanatupanga aje, tuone kama tutakubaliwa kutoka na mtoto na tuna bibi yangu. Sasa ndio tunajaribu kupanga. Mjomba unajua saa hii hayuko hapa. Mjomba ako huko upande Narok. Sasa ni ile tulicommunicate naye kidogo kidogo, akaniambia sawa, nana akasema nitakuja nikifika nyumbani nitakutwangia mtambo ukuje tukamatane tuone tunaanzia wapi, tuende tuone mtoto na tuende tuone wazazi.
Okay, so mjomba mwenyewe umesema yuko Narok, si ndio? Sasa itakuwaje because wewe mwenyewe uko Nairobi, sasa hii itakuwaje, mtapatana lini?
Mtambo kwa sababu unajua kila kitu ni air. Kila kitu sasa ni hewani. Nikiomba kuna rafiki yangu anakuanga na mtambo. So nikimuomba ni mtwangie nimuulize, "Hey, mjomba sasa umejipanga aje?" Ananiambia what next. Yaani hata mambo mingi. Anakuniambia nikumutunga kudunga tu mtambo, alafu ananiambia basi. Kama ni siku fulani tunapanga, ananiambia basi tunajipanga, tunaanza huko.
Okay, sasa kuna kitu ambacho hukufanya vizuri. Wewe mwenyewe kuna watu naona wengi sana walikuwa na comment pale wakisema okay, mbona usiende na hukwenda na zawadi yoyote ya mtoto hata sukari nini nini.
Unajua kwanza, unajua wewe jua kwanza, unajua mtoto nilimwona kwa tampo. Sasa sikuwa najua nini naweza beba. Unajua kwenda kwa kina mzazi umebeba vitu mingi mkononi. Unaweza fika kwa mambo yaenda venye yaenda sakamnege. Sasa uweze sema tu unabebana na vitu. Unaweza fika huko utwangwe. Ufukuzwe. Sasa unasingi sikuweza kubeba, lakini next time sasa venye tunapanga na wajomba, next time sasa tukirudi lazima nibaie hapo machinjins kidogo kidogo, nibaie mama maleso imeandikwa hapo Lenana. Kwanza nataka ndio nifanye printing.
Andiko hapo. Yaani label.
Kwa nini lazima, mbona lazima iandikwe Lenana? Kwa nini ndugu yangu?
Sasa yani kuonyeshana kwamba heshima hiyo ni heshima ya jamii ya Masai. Yeah, tunaweka hapo lebo. Yaani kuonyeshana kwamba namudhamini sana kama mama mkwe yangu. Unaona?
Okay, kuna vitu vingi sana. Watu wengi walisema uko na mchezo mwingi sana pale unaenda kwa wazazi wa mtoto wako, wa mpenzi wako wa kitambo, alafu unaleta jokes mingi sana. Huoni ulikuwa unakosea?
Hapana. Mimi sione kama kuna male nilikuwa naleta mchezo. Si nilikuwa najibonga. Nilikuwa najibonga kama Lenana white. That's what I understand. Unajua mimi napenda sipendeki kupicha white. Unajua watu wengi wanakiendanga kwa kina mzazi kwa kina mkwe wanapicha white. Atu sasa unajifanya unajikondesha. Hapana. Kuwa kita na natural. Mimi nilikuwa nabonga natural yangu. Si kwenda ati kujifanya ati sasa nianze wajuenge Lenana ni huyu, kumbe Lenana ni mtu mbili. Natakanga mtu ajue Lenana na mtu mmoja. Hakuna haja naenda pale nijifanye Lenana mwingine, wananikuta huko na kwa Lenana mwingine. Hasa mimi nilijibonga kimimi, Kimasai. Sikutaka kuficha mambo.
Okay, Lenana. Kuna watu wengi sana kule alikuwa anasema okay, mbona yani wewe ni comedian mkali sana, vitu vingi, unachekesha sana, sijui nini, uende Churchill, vitu kama hivyo. Unajua Churchill?
Churchill nasikianga hii kijana anajitanga Churchill. Na imesikianga sana. Nasikia anakuanga na kipindi huko kwa ma TV.
Oh, ushaitamani kwenda huko kufanya kitu?
Nikipata chance aseme na kwanza ningependa sana kusalamia huyo kijana. Anakuanga unajua wakati ule ile jirani yangu namuombanga motambo nikitwanga simu alikuwa na ako na TP. Sasa nilikuwa nataka pale natazama hii na jana anajitanga ako na kwanga na mambo ya ujikeshaji sana. Sasa ningepata hata umekuja na idea mzuri sana. Ningependa hata useme twende uende usalamie kijana anajitanga Churchill. Anipatie hata maneno anisungumuze kwa microphone hapo. Watu wanisikize kwa TV. Hata mimi ningependa nionekane mahali kwa Churchill hapo. Ningependa sana. Naweza nipeleka hapo?
Mimi okay, mimi siwezi ndugu yangu. Sasa pia kuna wengine wanasema okay, si ufungue YouTube channel uwachekeshe. Wewe mwenyewe sasa una mpango gani?
Hapana, hapo hapo kwa channel hapana. Hapo. Wacha tukamatane tu mtaani. Mambo ya channel, mambo ya YouTube hapo YouTube hapana. Sasa hii siko tayari kufungua hapo.
Wewe hutaki mambo na YouTube bro?
Hapana.
Ama uwezi wachekesha?
Naweza wachekesha tu hapa. Lakini kwa YouTube bado siwezi taka kupungua sasa hii YouTube. Bado.
Ama hujui YouTube ni nini?
YouTube najuanga. Najuanga tu najua. YouTube najua. Lakini sitaki kupungua sasa hii. Ama naweza nielezea zaidi hapo. Unajua nielezea lakini sasa hii hapana, siko tayari sasa hii kupungua hapo.
Kupungua ni nini? Kufungua? So, okay, mimi ni watu walikuwa wanasema oh, una talanta sana, sijui unachekesha sana, hata kama umeenda kwa bibi ya mtu unachekesha.
Kupungua yani.
Inafaa hata sijui ufungue channel. Mimi nikamwambia okay, mimi mwenyewe nikacheka tu sababu najua wewe mwenyewe unasema uweze kufungua. Ni safi tu.
Oh, YouTube ndio channel. Oh. Hapana sasa hii hapana, sasa hii sitaki mambo na YouTube. Hapana sasa hii. Bado. Bado kabisa. Hiyo.
Okay, sawa basi kama hutaki mambo na YouTube channel, mimi najua vile nitafanya. Mimi mwenyewe nitajua vile nitafanya. So wale ambao mnasema afungue YouTube channel, mimi mwenyewe najua vile nitafanya, lakini mwenyewe amesema hawezi. Anyways, sio mbaya. Sasa wewe una mpango gani kuhusu mtoto wako?
Mpango, sasa mpango yenye tunapanga sasa hii ni ile nimekwambia ya wajomba. Tunapanga tuseme kama wiki ijayo. Ya sababu ile mwenye ako Narok ataongea na hii mwenye kwa nyumbani Kajiado. Alafu sasa wakuja na connection. Sasa tu connect tukutane kama family. Sasa ndio tujue tunapanga aje. Mimi mwenyewe natoa mpango yangu kwa mtoto, nitoa mpango yenye niko nayo kwa bibi. Halafu sasa wenyewe sasa wanakuja na suggestion. Sasa tunafanya decision. Sasa tunasema sasa ndume zimekamatana, tukamatane ndume kama 10. Sema sasa twende tuone mtoto na bibi. Wakikutubalia tutoke na bibi sambamba.
Sampapa kabisa.
Mambo fresh. Sina hata mambo, mambo tu ni kuenda kuona mtoto, wakikubali twende naye sawa. Lakini wakikataa, nitaiba mtoto.
Utaiba mtoto?
Ah, sina damu yangu. Nitaiba hiyo. Hiyo nitaiba. Si nimeshajua penye mtoto iko. Sasa tukieta waleta ukiretempa. Nabeba mtoto. Nakuja tu kimalamala hapo tu kijeshi kijeshi. Najua Masai wanajuanga kwanza anatwanga swimming swimming. Silent moving, silent killing. Na mtoto anaenda. Hii.
Lakini isinge zamani ifikia hapo, lakini Masai ni asante sana kwa muda wako, tumepiga story na ni vizuri umejibonga na umesema kila kitu vile ilivyo, na ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahia sana.
Asante sana. Lakini hapo kwa Churchill. Anasema bwana mala ananitazama sasa nimwambie kitu.
Churchill. Churchill hawezi kutazama sasa hivi, labda tumtafute sisi.
Ah, tafuta we kijana, tafuta we kijana, mwambie kwanza Lenana mamsalamia sana. Ukikamatana naye mahali mwambie Lenana mamsalamia sana. Na napenda sana vitu ya anafanyanga. Napenda sana, napenda. Hapo. Ah, mambo ni fresh.
Sambamba.
Sampampa hapo.
Anyway, nimemaliza kupiga story na nani Lenana Masai, sababu pia mwenyewe anahitaji kuwa na mtoto wake, na hiyo hivyo majuzi hatukufanikisha kumuona, lakini bado tuna mpangilio, anatafuta wajomba tuone vile itakuwa, because pia anahitaji kuwa na damu yake. Na nyuma ya kamera mtu mbali kabisa ambaye anaitwa ni Aleko Boxer. Fika kwenye channel yake, subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.